Hey, karibu tena. Leo nataka tuongelee jinsi gani tunaweza tukatengeneza pesa kwa kutumia mifumo ya kidijitali na jinsi gani tunaweza tukazitumia kufanya malipo na manunuzi.
Biashara tunakula kwa nyota. Jamani, karibuni, msioingia kwenye nyota, mambo ng'ari ng'ari. Tunacheza na nyota.
Mara mwisho nilifundisha kuhusu blockchain technology na jinsi gani tunaweza tukaitumia kutengeneza tokens na coins ambazo zinaweza kushikilia dhamana au aseti za kidijitali. Sasa nyota ni nini? Nyota ni aseti ya kidijitali ambayo inashikiliwa na jamii fulani ambayo imelinganishwa sawa na shilingi. Katika mfano huu tumelinganisha nyota moja ni sawa na shilingi 1000. Na ili uweze kunielewa inabidi ufikirie pesa ni nini. Pesa ni dhamana ambayo inashikiliwa na watu kadhaa kwa ajili ya matumizi na ya manunuzi au faida mbadala. So, umuhimu wa nyota ni nini? Umuhimu wa nyota kama token ya kidijitali ni kuwezesha watu kufanya manunuzi madogo madogo kwa kutumia nyota ili waweze kusevu shilingi yao kwa matumizi makubwa na wabaki na mzunguko mkubwa wa pesa kila siku ili waweze kukuza uchumi wao. Sasa kama miamala mingine ya kifedha inafanya kazi, nyota pia inafanya kazi kwenye application ya simu. Unaweza ukapokea na kutuma hela kwa wanajamii wenzako au watu wenzako katika kikundi chako, kama hapo unavyoona miamala hiyo. Pia kitu kingine unachoweza kufanya ni kupokea au kumtumia mtu mwenzako hela. Kama hapo najaribu kumtumia mwenzangu nyota 5 ambazo ni sawa na shilingi 5,000. Unaona kama unavyotumia M-Pesa, unakuwa na contact list yako, unamchagua mtu unayetaka kumtumia, unaisinisha muamala, unaweka namba yako ya siri, na baada ya muda mchache kama sekunde 5 unaweza ukawa umefanya malipo au umetuma pesa kwa mtu yoyote ambaye anayepokea nyota. Kitu kikubwa ambacho kinatofautisha nyota ni teknolojia ya blockchain kama nilivyosema awali, na pia jinsi zinavyopatikana. Nyota ni token au hazina ya kidijitali iliyoundwa kuchochea matumizi ya pesa katika jamii husika. Lengo lake ni kuleta maendeleo katika jamii hiyo na kuunda wanachama wanaokuja pamoja na kupeana hazina hizi za kidijitali ili waweze kufanya manunuzi na matumizi katika jamii yao.